Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vishanuo ama vishete, na hivi ndivyo pishi letu litakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 2, siagi vijiko 4 vya mezani. Utachanganya unga wako vizuri na hii siagi ili upate kuchanganyikana vizuri kabisa, uwe kama hivi wangu unavyoona hapa. Baada ya hapo sasa tunaanza kuweka maji awamu baada ya awamu. Usiweke maji kwa mara moja, unaweza kuutosa unga wako. Baada ya kumaliza kuweka maji na unga wako umeshikana vizuri, sasa utakanda huu unga kwa muda wa dakika 3 peke yake, sababu huu unga hautakikani kuwa mlaini sana na pia usiwe mgumu sana. Unatakikana uwe hapo katikati. Baada ya kumaliza kukanda unga wako, ni vizuri sana ufinike unga wako ili uweze kupumzika kwa muda wa dakika 10, ndio itakuwa rahisi kuja kukata madonge wakati unatengeza vishanuo vyako. Okay? Hapa nitatumia uma, lakini ni vizuri zaidi kutumia shanuo kama itakuwa upo nalo, manake shanuo litafanya viwe virefu vizuri zaidi na pia itakuwa ni urahisi zaidi kuliko hii uma. Kwa hivyo hapa utakata vidonge vidogo vidogo kama hivi zangu unavyoviona hapa. Alafu sasa hapa ndio kwenye mtihani kidogo, utafanya kimduara kama hivi hapo chini. Alafu sasa tutaweka kwa uma ili kuweza kutandaza, lakini pia unaweza kutandaza kando alafu uweke kwa uma. Hasa hapo ni ile urahisi utakapoona wewe wa kutengeza vishanuo vyako. Hasa mimi hapa kwa njia ya kwanza nimefanya hivi. Unagandamiza unga wako vizuri, ndio wakati unakunja unapata hiyo shape ya uma kama mnavyoona hapo. Mwisho unakabana hivyo kidogo, kamekuwa sawa sawa kama hivyo. Na ukitaka kutengeza ndogo zaidi pia unaweza, na ukitaka kutengeza kubwa pia unaweza. Sasa tegemea yule muda uko nao wewe. Lakini kwa kweli hivi vishanuo huwa vinapendeza viwe vidogo na vimbamba virefu, ndio vinakuwa crunchy. Lakini kama hutaki hiyo crunchy sana, hata wewe pia si lazima utengeze viwe vimbamba sana. Okay? Kwa hivyo tutaendelea kutengeza hivi hadi tutakapomaliza vyote. Sasa ni wakati wa kuchoma vishanuo vyetu. Utaweka mafuta katika karai. Baada ya mafuta yako kupata moto, utaweka vishete vyako. Baada ya hapo utavipatia muda vipikike kabla ya kuja kuvipinduza. Baada ya hapo sasa unakuja kuvipinduza na kuviwacha ili viweze kuiva vizuri baada ya muda. Alafu unakuja tena unavipinduza pinduza ili viweze kuiva vizuri na kupata ile rangi itakayokupendeza wewe mwenyewe. Baada ya kupata rangi inayokupendeza na vishete vyako vimeiva vizuri, utavitoa vishete vyako na ama vishanuo vyako na kuviwacha ili viweze kutona mafuta na kupoa vizuri sana kabla ya kuendelea na step ya pili. Okay? Sasa ni wakati wa kutengeza sukari yetu ya mraba. Utaweka sukari kikombe kimoja, maji nusu kikombe na iliki nusu kijiko. Utawacha vichemke hadi mchanganyiko wako utakapo vutana vutana na kuwa mraba kama huu wangu mnavyoona hapa, yani unanata vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utaweka vishete vyako na kuanza kuvipuputa kama hivi. Alafu baada ya kuvipuputa unaviacha kwa muda wa sekunde 30 hivi. Alafu unakuja tena unavipupusa. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivi hadi sukari yote itakaposhikana vizuri na hivi vishanuo vyako na kuweza kukauka vizuri kabisa kama hivi vyangu navyoona hapa. Na baada ya hapo sasa utavimimina vishanuo vyako katika sinia yako ama katika tray yako ili viweze kupoa. Okay? Na vishanuo vyetu vipo tayari, vimetokea vizuri na rangi ya kupendeza sana, na utamu nao, utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipe yangu mtavipenda sana hivi vishanuo. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.